Mungu kulitazama kanisa. Analitazama kanisa pale ambapo roho yake iko ndani ya kanisa. Kama roho ya Mungu imeondoka ndani ya kanisa, Mungu anaficha uso wake. Hata kama watu wanaomba, Mungu hasikii kwa sababu watu wanaomba, kwa kuwa anaiona roho yake inayotenda kazi, inaomba miujiza, inayotengeneza maajabu, inayotengeneza vitu viumbike. Hiyo roho yake haipo sasa, kwani Mungu hawezi kufanya kazi bila roho yake kuwepo katikati ya watu wa Mungu. Lazima kwanza iachilie roho yake katika maisha yako, ndipo na Mungu naye ataanza kufanya maajabu yake kupitia roho yake, na roho yake itaanza kufanya vitu vya ajabu katika maisha yako kupitia roho yake, kwa sababu Mungu ni roho.